Heshima nimkaribishe Askofu Abiud kuja hapa mbele, atasema machache na kuweka wakfu ile album. Karibu sana on tupige makofi anapokuja. Ninaomba pia wale watu wanaohusika na Rebecca na timu wanaohusika na CD uje hapa mbele, na Rebecca Pastor uje hapa mbele. Asante sana, karibu sana. Tumefurahi kukuona, sijakuona muda mrefu, nakuona tu Facebook Marekani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kufika mahali hapa, na pia nishukuru mtumishi wa Mungu mchungaji. Mungu akubariki sana kwa sababu ya nafasi hii. Binafsi mimi niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kufika. Sikupanga kwamba nitakuwepo katika tukio hili. Kama alivyosema mchungaji, natoka Marekani, ni Mtanzania ambaye anaishi huku kwa miaka mingi. Lakini wiki hii ndio nilikuja, na katika kupekua pekua nikaona kwenye mitandao kwamba kuna tukio mahali hapa. Hata kabla sijaja sikumwambia mtu yeyote wakati nakuja, isipokuwa nilituma message kwa mtu ambaye sijui kama yuko hapa au la. Na ndugu yangu hapa, tukiwa tunakuja nikamwambia nitakachokifanya ni kimoja tu, kwamba nitamsalimia Rebecca alafu tutaondoka. Lakini ninashangaa sana kwamba tulipoingia tukaelekezwa mpaka viti vya mbele. Sasa sikujua kama wale walikuwa wanatufahamu. I really didn't know. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu ndiye ana ratiba ambayo huwa anaipanga. Hebu tumpe Mungu makofi kwa hilo. Binafsi napenda pia kusema machache kwa ajili ya ndugu yetu Abel. Tunatoka sehemu moja, vijiji vyetu vimepakana. Makanisa haya ya kijijini ambayo alikwenda, nimeshawahi kwenda kuhudumu mahali pale Unyambwa, na familia yao naifahamu, na kila kitu ambacho wanakifanya nakifahamu. Hata siku ya mazishi sisi kule tunatofautiana na ninyi masaa 8, sasa hivi ni masaa 9. Kwa hiyo wakati ni mambo yote, matukio yote yalikuwa yanafanyika, tulikuwa tunayachukua, hata kama ni usiku tunasubiri, na nikamwomba hata mdogo wangu ili aweze kwenda mpaka kule kijijini kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo tulikuwa pamoja hata kama tulikuwa hatuzungumzi. Labda kitu kimoja ambacho ningeuliza swali. Tumesikia maono ya huduma ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa ameyaanza. Sijasikia kama hii huduma imenakiliwa au imekuwa registered. Mimi nawaza kama Kimarekani. Kama haijawa registered, ni bora iwe registered kwa hayo majina ambayo yalitajwa au kwa jina moja ambalo limetajwa. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba maono huwa hayaishii hapo au katika sehemu moja, yanaweza yakavuka hadi ng'ambo au nje ya nchi au sehemu mbalimbali. Labda kwa mfano mimi niseme kwamba kuna ndugu au kuna ndugu wana maono haya na haya. Wale wenzetu, askofu, unajua vizuri wanavyowaza. Huwezi ukamwambia maneno, ulisema mwenyewe kwamba maneno hayana nguvu isipokuwa matendo. Au wanakwambia tupe evidence ya yale unaotuambia. Ndivyo wanavyowaza, ni wenzetu wanavyowaza. Kwa ni muhimu sana kuwa registered na pia kueleza yale maono. Hata tukiyachukua tuna uwezo wa kueleza wengine ili waweze kushiriki haya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine labda ningesema kwa huyu kijana ambaye ameachiwa studio. Nataka nichanganye mambo.
Ni kipindi kizuri sana hiki ambacho na ni muhimu sana. Maono haya huwezi ukaeleza bila kuwa na nguvu ambayo askofu alianza. Ubarikiwe sana baba yangu, pamoja na kwamba hunifahamu sana, lakini mimi nakufahamu vizuri sana tangu miaka ile. Lakini kitendo cha kuahidi milioni 1 au kumpa milioni 1 kwa ajili ya maono haya, mimi sidhani kama itaishia hapa. Mimi naahidi dola 500. Nipe tu muda, lakini iwe recorded. Na naomba kama kuna watu wengine, labda niombe mtu mmoja aje hapa, mwakilishi wa familia, aweze kutuandikia. Sio mama, mwache Rebecca, huyo tumwache. Mtu yeyote ambaye anaweza akatuwakilishia hapa. Wakati tunaongea na tunaweka wakfu hii video na DVD, tunataka mtu ambaye anaweza kurekodi mambo hapo au majina whatever. Mtu yeyote ambaye unaahidi chochote, naomba uje hapa mara moja. Unaweza ukasimama hapo, dada yangu, mamangu, mtu yeyote. Kama nakosea mnisahihishe, maana mimi, yeah, it's the time.
You're right. Ongozwa na Roho Mtakatifu.
Na huu ndio ulikuwa wakati muhimu sana kuliko wakati, of course, sio kwamba si. Naomba anybody, nani ambaye ana support, hata ukiona na shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi, please. Tumetoa sadaka, yes, lakini naomba andikisha jina lako pale. Watanzania mpaka waimbishwe ndio watoe sadaka, si ndio? Haya mazoea mabaya. Nani brother, andikisha jina hapo. Baadaye utatupa mahesabu. Unanyosha 1,000, yes. Nani mwingine? Hiyo 1,000 ni nini? Ni dola au dola 1,000?
Dola 1,000.
Ameni challenge dola 1,000. Raka rama yaka. Unajua ni milioni ngapi za Kitanzania? Mbili na kitu. Jamani, makofi kwa Bwana. Nani mwingine? Nani mwingine? Yaani mmekuja kwa hiari yenu wenyewe kwa ajili ya kumsupport. Sasa hii ndio tunasema support. Nataka niwe practical as much as I can. Nani mwingine? Vyovyote 5,000 hivi jamani, hamna 5,000, hamna watu wenye 10,000.
Kuna mwingine hapa.
Aha. Nina dakika 5 tu alafu tumalize.
Chris Mauki, karibu.
Dakika 5. Oh, Dr. Chris ubarikiwe jamani, makofi kwa. Oh my goodness. Aya.
Na mwingine andike.
Sasa wanamuziki naye mnakaaga mbali. Hivi Watanzania kumbe bado mko hivyo hivyo tu kwamba wanamuziki wakipiga wanaishia.
Bado.
Si walaumu, isipokuwa hii mimi fikiri nimeacha miaka ya 90. Sasa naona bado inaendelea. Mbarikiwe sana. Hallelujah.
Dr. Mauki 500,000.
Oh, hallelujah.
500,000.
Sawa Bishop. Severua ndo nataka kusoma lakini uko naandika.
Severua milioni 1.
1,600,000.
Oh, hallelujah. Ameni challenge pia, si ndio? Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah.
Dr. Chris Mauki 500,000.
Lucky bless you, brother. God bless you so much. Ay. Amen. Amen. Ondo, ubarikiwe.
S Bishop S 100,000.
Hallelujah. Ni mwabudu nani
Ondo 500,000.
kama si
Sawa Bishop.
ni mwabudu nani?
Pastor Karuzi 300,000.
300,000. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Tupige makofi kabisa.
Kuna mwingine
Ondo ameshasema tayari.
kuwa
Aha.
ila
500,000. Dr. Fortunatus Mabondo, Ondo 500,000.
500,000. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ila
Edson
Edson Nalogwa 500,000.
glory, glory, hallelujah. Amen. Amen. Mtu wa mwisho kabisa unasema sitaondoka bila kusema neno.
You so much.
100,000.
Matendo yana nguvu. Matendo yana nguvu. Matendo yana nguvu.
Mr. and Mrs. Ezra 500,000.
Matendo yana nguvu.
Tupige makofi.
Matendo yana nguvu. Matendo yana nguvu. Amen.
Mr. and Mrs. Ona, Dr. Ona 500,000.
Amen.
Huyo na huyu 500,000.
Amen. Hallelujah.
Yule na huyu 500,000.
500,000.
Anajua majina ya kuandika.
Thank you. Thank you so much.
Anaitwa Mr. Ahazi na Rebecca.
Nashukuru sana.
Mr. na Mrs. Mpero 500,000, 300,000.
Amen. Thank you. All right. Mama wa watu utatupa mahesabu. Yote mahesabu, halafu utatutajia, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mama hesabu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yaani hii ilitakiwa kufanyika saa 10, alafu mambo mengine yanaendelea. That was so precious, lakini hata hivyo Bwana ametusaidia. Mamangu, Mungu akubariki sana sana. Wajevya Murigo. Amen. All right, sasa nije katika hilo tukio. Naomba wote tusimame. Hatuna, hatuna, hatuna kama Mungu. Hatuna, hatuna, hatuna kama, hatuna, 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 hatuna kama, hatuna, hatuna, hatuna kama, hatuna kama wewe, kama Mungu hatuna, Baba hatuna, hatuna. Naomba niombe watumishi kama mnaweza kupanda, najua tu ili tuwekee mikono hii DVD audio live pamoja na hii flash. Siku hizi kuna mabadiliko, sisi hatukuwa nazo hizi. Sasa watu wanakuwekea muziki unapiga kwenye gari yako. Naomba tupande ili tu dedicate hii kazi, alafu then tutapata maelekezo namna karibu watumishi kama mtaweza kushirikiana pamoja. Wachungaji. Sio mimi ninayeishi. Ninaimba nyimbo za zamani, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Naomba wote unyoshe mkono wakati tutakapokuwa tunaomba juu ya kuweka wakfu hizi kazi ya mtumishi wake, na Mungu ataenda kubariki. Ndivyo anavyosema, anabariki kazi ya mikono yetu. Niombe askofu ushike na tuko pamoja. Amen. Asante. Basi tunyoshe mikono yetu. Dada Rebecca njoo. Na Benson. Baba yetu na Mungu wetu, Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtumishi wako aliwaza, alikaa chini, mtumishi wako alimeditate, ukampa vision, ukampa maono, ukampa wimbo mpya ndani ya moyo wake. Yalikuwa katika ulimwengu wa roho na sasa tunaona katika ulimwengu wa kawaida. Na hii kazi Mungu ambayo mtumishi wako alijitoa ili kubariki watu, ili kugusa mioyo ya watu, ili kubadilisha maisha ya watu, na sasa inaonekana wazi. Na sisi kama watumishi wako Mungu, mbele yako, mbele ya madhabahu hii, tunachukua sasa hatua ya kuweka wakfu kazi hii Mungu, audio hii, flash hizi Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ukaendelee kueneza, ukaendelee kutia nguvu kazi hii Bwana, ukaendelee kupaka mafuta yako ya Roho Mtakatifu kazi hii Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ikaenee sio Tanzania tu, bali hata mwisho wa nchi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Bariki kazi hii Bwana, bariki Bwana hata wale ambao watachukua maono haya. Mbariki Rebeka, mbariki Bwana watoto wako, watoto wake Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na wale watakaoshirikiana nao. Tunaondoa frustration zozote, tunaondoa huzuni zozote, tunaondoa ile namna ya kusema haiwezekani, kwa sababu wewe ni Mungu ambao Bwana unaweka maono ndani ya watu, na huyu alikuwa ni mtumishi wako Baba, ukafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi Mungu tunasema asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuona kwa macho yetu, na tunaamini hii ni facts kwamba mtumishi wako uliweka ndani ya moyo wake. Tunasema asante na Baba, tunasema tunakushukuru katika yote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, nasi tuseme amen. Amen and amen. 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 Asanteni watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana sana. Asante Baba. Yes. Ubarikiwe ndugu yangu. Yes, asante sana. Vitu mbalimbali za kanisa. Yes. Okay. Ni picha na sura ya mtumishi wa Mungu. Na asante sana mchungaji na Dr. Kaluzi. Okay. Nilikuwa natafuta mwongozo ili niweze kuelewa. Kwa maelekezo ambayo nimepewa, wale wote ambao wameahidi au wamechangia watapata CD moja moja au flash. Na wote ambao haujachangia au unahitaji ni 10,000, si ndio? Flash ni 10,000 na CD ni 5,000, lakini kama unataka kuongeza ni vizuri uongeze kwenda juu. Sasa ninaomba sasa nifanye kazi hii mojawapo. Okay, hizi chukuliwa wagawie watu ambao wamepata. Yes.
Alafu naomba mtu asimame pale kwa wale ambao watahitaji. Wahudumu wanazo tayari. Oh, they have them. God bless you so much. Amen. Amen. Asante, MC atanisaidia. Sawa kabisa. Nashukuru sana. Na nipende kushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Mungu awabariki sana sana watumishi wa Mungu, nimefurahi kuwa katikati yenu. Mimi natokea Chicago, katika state ya Illinois. Tuko hapo na tuna kanisa tumeanzisha mwaka jana na linaendelea kuongezeka. Bwana ni mwema. Mungu awabariki kwa sababu ya wema wenu na kuja katika tukio hili. God bless you so much. Okay. Sasa utatupa idadi.
Thank you so much. Tawataja.
Asante sana Bishop.
Okay, barikiwe sana. Kwa jumla zimefika shilingi za Kitanzania, zile dola za Kimarekani tumezibadilisha kwa wastani wa ile ya kubadilishia. Kwa hiyo tumepata shilingi za Kitanzania milioni 10. Tunaomba basi wote walio waje hapa mbele hapa, okay. Toa taarifa kabisa. Kwanza kabisa Mr. and Mrs. Abiudi atachagua anataka CD au flash. Okay. Bishop Eliud Isangya, na hawa tayari wameshatoa kesha shilingi milioni 1. Mchungaji Baba Paroko Timothy Kiara na mke wake Mr. and Mrs. Simon Severua, karibu uchukue CD au flash. Mr. and Mrs. Chris Mauki, Mr. and Mrs. Edson Nalogwa, Mr. and Mrs. Chenge, Pastor Bishop Ensi, Mr. and Mrs. Ondo, all the way from Arusha, Bishop Haluzi Severua, tafadhali tunaomba upate nakala yako. Bishop Haluzi, Mr. and Mrs. Honore, tafadhali tunaomba mje mara moja hapa mbele. Mr. and Mrs. Ezra Collins User, tafadhali naomba ukachukue nakala yako. Mr. and Mrs. Ona, Mr. and Mrs. Mpelo Kapama, Mr. and Mrs. Tiki ya Mungu, huyu nitamtunzia ya kwake akikwishaondoka. Mr. and Mrs. Ahazi Charlie, Mr. and Mrs. Elia Orgenes. Asante.
Asante Rebecca, na huyu ndo mhasibu wetu. Tunazo bado fresh nyingi, tulisema wale waliotoa ahadi ama keshi zao mwanzo ambazo zilikuwa zimeombwa na Bishop Abiud, lakini kwa wengine wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wapendwa wote, shilingi 10,000 na shilingi 5,000 unaruhusiwa kuja kuchukua hapa. Hao wenyosha tu mkono pale ulipo, wale wahudumu watakufuata ulipo na watakuhudumia. Nyosha mkono shilingi 10,000, 5,000, lakini hicho ni kianzio tu. Kama ukitaka kutoa 100,000, milioni 1, sawa. Jamani, mkono umenyoshwa huku, ninaomba mwelekee pia upande huu. Mama amenyosha mkono hapa haraka. Ninaomba mpelekee mama amenyosha hapa, na wengine wote 5,000, 10,000, 20,000, unavyoona, unavyoguswa kuunga mkono maono. Mwingine pale amenyosha mkono pale nyuma, dada pale amenyosha mkono.
Ninaomba moja kwa moja baada ya nguzo pale nyuma kuna dada anaonyesha mkono pale, tufanye haraka na pia nitangaze kwamba ule muda wetu ya wakati huo, we nyosha mkono, wale wahudumu wanakufuata ulipo, na utabarikiwa kwa kile ambacho unatoa kwa ajili ya huduma hii.